Mataifa yote yanakusanyika mbele zako Bwana, wastahili Bwana, wastahili Yesu. Mataifa yote yanakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Sema mataifa yote yanakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Yanasema Bwana, yanasema oh, haleluya, oh, yanakiri haleluya, oh Bwana. Asante Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili kuheshimiwa Mfalme. Tunasema wewe ni Bwana juu ya vyote na juu ya yote. Wastahili kuheshimiwa, wastahili kuabudiwa Mfalme. Hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana, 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 haleluya Bwana. Sema yanakiri, yanasema haleluya. Oh, tunasema waweza, tunasema watosha. Haleluya. Oh. Mataifa yote yanakusanyika mbele Bwana Mwokozi.
Tusimame wote kwa miguu yetu. Mwalimu Dixon, where are you? Just come and minister together with the servant of God. Baba yetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana Bwana kwa sababu ya siku hii njema ambayo umetupa. Wewe ni mwaminifu. Wewe Bwana umetukuka zaidi ya yote. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Ndiposa asubuhi ya leo Mtakatifu tunainua sauti zetu tukisema ya kwamba upokee utukufu na heshima. Pokea kama zote Bwana, ni kwa sababu wewe unastahili. Umetuleta Bwana katika nyumba yako. Tunajua ya kwamba Bwana una jambo kwa ajili yetu Bwana. Mungu, tunafungua mioyo yetu Mtakatifu, maana tunajua ya kwamba wewe utayari kunena nasi Mungu wetu. Neno moja tu Bwana, unaponena nasi Mtakatifu, tunajua ya kwamba maisha yetu haitabaki sawia. Maisha yetu yabadilika Bwana, maisha yetu yainuliwa Jehova. Asante ni kwa sababu.
Tunakushukuru tunapo oh Baba, karibisha Roho wako Mtakatifu akaweze kuchukua ushukani mahali hapa. Chukua ushukani Roho Mtakatifu wa Bwana. Wewe ndiwe rafiki wa karibu, wewe ndiwe mwalimu mkuu, wewe ndiwe unayejua atakutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Ukaweze kuchukua ushukani, ukaweze kutawala. Asante Bwana, pokea utukufu, pokea heshima, oh, pokea dhama zote, maana ni zako. Asante Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuamini na kuomba, amen. Asante.
I greet you all in the name of Jesus.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you greet somebody next to you with a smile?
Salimia aliye karibu nawe na tabasamu tafadhali.
Amen.
Amen.
That is wonderful.
Hii ni ajabu mno.
Are you fine this morning?
Je, mko salama asubuhi hii?
Be seated, please.
Ketini tafadhali.
I have missed you.
Nimewakosa.
And I want to take this chance to share with you the word of God.
Nataka kuchukua fursa hii kushiriki neno la Mungu,
A message that God has put on my heart.
ujumbe ambao Mungu ameweka katika moyo wangu,
And I want to share with you
na nataka kushiriki pamoja nanyi.
the title of my message,
Mada ya ujumbe wangu,
How God Speaks to Us Through Dreams and Visions.
jinsi ambavyo Mungu hunena nasi kupitia katika ndoto na maono.
How God speaks to us through dreams and visions.
Jinsi ambavyo Mungu hunena nasi kupitia katika ndoto na maono.
I believe each one of you has ever had a dream.
Naamini ya kwamba kila mmoja wenu amewahi kuwa na ndoto.
Am I right to say that?
Kwa sababu kusema hivyo, kwa sababu hiyo nilikusudia
Because of that, I deliberately chose to share on the topic of dreams and visions.
kunena kuhusu mada hii ya ndoto na maono.
The other day I was speaking
Siku ile nyingine nilikuwa nanena juu kwa redio,
on radio, and I've been receiving messages, questions.
na nimekuwa nikipokea ujumbe na maswali.
A lady has asked me this question.
Kuna dada aliyeniuliza swali hili, mchungaji, nilipokuwa nalala niliota ndoto ya kwamba nilikuwa nahesabu pesa, nikahesabu pesa nyingi na nikafurahi sana katika ndoto hiyo.
Pastor, when I was sleeping, I dreamed I was counting money, counted a lot of money, and I was happy in my dream. But before I took them, I pocketed the money,
Lakini kabla ya kuziweka pesa hizo mfukoni, nikaamka na nikahisi nikahuzunika sana.
I woke up and I felt so sad. That was a dream.
Hiyo ilikuwa ndoto.
And she was asking me, Pastor, what does that mean?
Na akawa ananiuliza, mchungaji, hiyo inamaanisha nini?
Do you know what my answer was?
Unajua jibu langu lilikuwa nini?
I don't know.
Mimi sijui.
I've heard people say so much about dreams.
Nimesikia watu wakinena mengi kuhusiana na ndoto.
Dreams have caused families to break.
Ndoto zimesababisha familia nyingi kuvunjika.
Am I right to say that?
Niko sawa kusema hivyo?
Dreams have caused people to make decisions.
Ndoto zimesababisha watu kufanya maamuzi.
Dreams have caused people even to cease doing what they are supposed to do.
Ndoto zimesababisha watu kuacha kufanya kile ambacho walikuwa wanakusudia kufanya.
Because of that, allow me talk to the church today about dreams and visions.
Kwa sababu hiyo, niruhusu ninene na kanisa leo kuhusiana na ndoto na maono.
If you have ever dreamed one day, can you lift up your hand?
Kama umewahi kuwa na ndoto siku moja, tafadhali inua mkono wako.
You guys have never dreamed.
Kama hujawahi kuota ndoto,
If you have never, let me tell you, I've dreamed several dreams.
na kama hujawahi kuota ndoto, mimi wote niwaambie, nimewahi kuota ndoto nyingi sana.
Let me tell you one of the dreams I had. Can I tell you?
Acha niwaambie moja ya ndoto hizi ambazo niliota.
Sometimes back, I had lost my parent.
Wakati uliopita nilikuwa nimewapoteza wazazi wangu.
And I was used to going home to be received by my mom.
Na unajua tulikuwa tumezoea kwenda nyumbani kupokelewa kule nyumbani, na wakati huu nikawa na ndoto.
So this time, I had a dream. And the dream I had was, I was going back home.
Na ndoto niliyokuwa nayo ilikuwa ni kwamba
I was young, I was single.
nilikuwa mchanga na nilikuwa ngali sijaoa, na nikafika nyumbani, na katika ndoto yangu nikamwona mama akinikaribisha.
So I reached home. And in my dream, I saw Mama welcome me. And after Mama welcoming me, she chased one cuckoo, one chicken,
Baada ya mama kunikaribisha, akamfukuza kuku mmoja na akamshika, akamchinja kuku huyo.
and she slaughtered it. I was waiting to eat.
Nikasubiri kula,
And while I was waiting, she was preparing.
na wakati baada alikuwa anaandaa kuku huyo,
But when she was bringing On the table, I woke up.
Alipokuwa analeta chakula mezani, nikaamka.
I felt so bad, I closed my eyes.
Nikahisi vibaya mno, nikafunga macho yangu.
Continue sleeping and enjoying the dream.
Yaani nenda kulala nikufurahia ndoto hiyo.
But unfortunately, brethren, I woke up.
Lakini cha kushangaza wapendwa, niliamka.
Have you ever been in my situation?
Je, mwapo katika hali yangu hii?
Let me tell you, I wished to eat, but I never ate in the dream.
Acha niwaambie, nitamani kwamba nile, lakini sikula chochote.
So if you have been in my state, maybe today I'm talking to you.
Hivyo kama nawe kuwa katika hali yangu, labda leo naongea nawe, nipungie mkono.
Can you wave at me? Bwana asifiwe. Dreams and visions.
Ndoto na maono.
The Bible says in the book of Joel, chapter 2, verse 28, that God is going to speak to us through dreams and visions and prophecy.
Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28 ya kwamba Mungu atanena nasi kupitia katika ndoto na maono na unabii.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
I say Joel.
Inasema Yoeli
It's there on the board, you can check Joel.
iko pale, unaweza kuona.
After this, I'll pour out my spirit upon all humanity.
Na baada ya hii,
Then your sons and your daughters will prophesy. Your old men will have dreams, and your young men will see visions.
hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Does God speak to us through dreams?
Je, Mungu ni nasi kupitia katika ndoto?
The answer is yes.
Jibu ni kwamba ndiyo.
The Bible says, or the prophet Joel says, that I will pour my spirit upon you, that your young men, your sons and daughters will prophesy.
Biblia yasema, Nabii Yoeli asema, nitamwaga roho yangu juu yenu, ya kwamba wana wenu watatabiri.
Which means prophecy is not limited to a few people you call major prophets.
Inayomaanisha kwamba unabii sio watu wachache tu ambao mnawaita manabii wakuu.
I think one time I'll talk about the fivefold ministries and then you talk about the office of the prophets.
Wakati mmoja ninaona kuhusu huduma tano kuu na ofisi ya unabii.
But now the Bible says sons and daughters shall do what?
Lakini sasa ni kwamba wana wa binti na wake watatabiri.
Prophesy. Can you look at your neighbor, tell him you should prophesy?
Angalia jirani yako, mwambie unastahili kutabiri.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
After you prophesy, the Bible says that your old men will dream dreams.
Baada ya wewe kutabiri, Biblia inasema ya kwamba wazee nao wataota ndoto,
Young men will see visions.
vijana wataona maono.
Maybe it will be good for me today to say what are these dreams and what are these visions.
Labda itakuwa vyema kwangu mimi leo kunena hii ndoto ni nini na maono haya ni yapi hivi.
And then I want to say something else.
Alafu nitasema kitu kingine.
There are three types of dreams.
Kuna aina tatu ya ndoto.
What are these dreams?
Hizi ndoto ni zipi?
And what is the purpose of the dreams?
Na makusudi ya ndoto ni nini?
I think if I answer that question today, I will have helped somebody.
Nafikiri nikijibu maswali haya leo tutakuwa tumemsaidia mtu.
I will look much on the scriptures, what the Bible says about dreams,
Tutazingatia sana maandiko kuhusiana vile Biblia inanena nini kuhusu ndoto, na bila kupoteza muda.
without wasting time. When I talk about dreams, what are dreams?
Naponena kuhusu ndoto, ndoto ni nini?
When we talk about dreams, these are thoughts or images that appear to somebody when he's in deep sleep.
Napoongeza kuongea juu ya ndoto, hizi ni picha ama taswira ya picha ambazo zinaonekana kwa mtu wakati ambapo amelala usingizi mzito.
You are asleep, dead asleep, and your mind wakes up.
Wewe umelala, umelala kabisa, alafu akili zako zinaamka, zinaanza kupokea ujumbe, zinapokea mawazo fulani ama mawazo fulani, na unapoamka
It is receiving messages. It is receiving thoughts or ideas. And when you wake up, you start thinking about them.
unaanza kuwazia mambo haya, na watu huanza kutendea mambo haya.
Some people start acting about them. That is what we call a dream.
Hiyo ndiyo ndoto.
You must sleep before you dream.
Lazima ulale kabla ya kuota ndoto.
I think the Bible says old men will dream dreams because they sleep, they need to sleep much.
Biblia inasema kwamba wazee wataota ndoto kwa sababu wanatakana kulala mno.
Even in a church, if you are not careful, elders will be sleeping.
Hata kanisani usipokuwa mwangalifu, wazee watakuwa wanalala usingizi.
When we talk about vision, a vision is a picture of the future.
Naposema kuhusu maono, maono ni taswira ama picha ya mambo yajayo,
It's a picture of a supernatural revelation
ni picha ya ufunuo ya mambo makuu ambayo unaona katika hali ya kawaida.
that you are seeing when you are not in deep sleep.
Wakati ambapo haumo usingizini, waweza ukapokea maono wakati umetazama, Na pia waweza kupokea maono wakati umo katika kusinzia fulani, labda haumo katika usingizi.
You can receive a vision when you are watching. When you can receive A vision when you are in a trance. You are not in a deep sleep. Let me give an example that in the book of Acts chapter 10 verse 9 to 23,
Hebu nitoe mfano. Matendo ya Mitume 10:30,
I said Acts chapter 10
Matendo ya Mitume
verse 9 to 23 is a whole portion I'm not going to read.
10:9 hadi 23, ni sehemu kubwa tutasoma.
This is a man of God, Peter the apostle.
Huyu ni mtu wa Mungu, Petro, mtume Petro.
God wanted to send him to the Gentiles.
Mungu akataka kumtuma kwa wana wa mataifa,
And he had prepared a man called Cornelius to receive him.
akawa amemwandaa Cornelius kumpokea.
Then Peter at noon, he was waiting for lunch to be prepared.
Na Petro dhuhuri alikuwa anasubiri chakula kiandaliwe.
So he felt asleep.
Kwa hivyo akahisi kulala usingizi, akahisi usingizi.
He felt dizzy. And then when he was in a trance, he saw three ships being brought from heaven
Na alipokuwa katika hali ya kusinzia, akaona shiti tatu zinateremshwa toka mbinguni na aina yote ya viumbe,
with all kinds of reptiles. And he said he was told to eat.
na akaambiwa ale.
And he said, I've never eaten anything unclean.
Akasema kwamba sijawahi kula chochote ambacho si safi.
He was told to eat again.
Akaambiwa tena kula.
And he said, no, I've never eaten anything unclean.
Akasema la, sijawahi kula chochote ambacho si safi.
Then what happened? The voice told him, don't call anything unclean
Kilichotendeka kwamba sauti ikatoka ikimwambia, usiite chochote kichafu
that God has made clean.
ambacho Mungu ametakasa akifanya kuwa safi.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
Now what happened was this.
Kilichotendeka ni kwamba aliamka toka katika usinzia huku, alafu mwanaume akaja, nimetumwa
He woke up from that trance. And then a man came. I have been sent. And I have been sent to look for a man called Peter.
kumtafuta mtu aitwaye Petro.
But I'm a servant of Cornelius.
Mimi ni mtumishi wa Kornelio.
And then when he came, that he has been sent to call Peter to go and pray for him.
Alipofika ya kwamba ameitwa kutafuta Petro kwenda kumwombea, Petro akashangazwa,
Peter wondered, how can I go to speak to a Gentile?
nawezaje kwenda kunena na mtu wa kimataifa?
When he realized, he saw a vision that he is not to call anybody unclean.
Na alipotambua ya kwamba aliona maono ya kwamba hastahili kumwita yeyote mtu mchafu,
So the message was opened to the Gentiles through that manner.
ujumbe ukafunuliwa kwa watu wa mataifa kupitia katika njia hii.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Listen to me, friends.
Nisikilize rafiki zangu,
God can speak to you in a dream.
Mungu aweza nena nao kupitia katika ndoto,
God can speak to you in a vision.
na Mungu aweza pia kunena nao kupitia katika maono.
And I've said, a dream is when you are in deep sleep.
Na akasema ndoto ni wakati ambapo umelala sana,
It occurs when you are in a deep sleep.
yatendeka wakati ambapo una usingizi mzito.
A vision occurs when you are not in deep sleep.
Na maono yatendeka wakati ambapo haumo katika usingizi.
Now I want to mention three kinds of dreams.
Nataka nitaje aina tatu ya ndoto,
And then I will talk about the last one.
alafu nitanena kuhusiana ile ya mwisho.
The first type of dream, allow me to categorize it as humanistic or humankind.
Ndoto ya aina ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Teachers of English, forgive me.
Mwalimu wa Kiingereza atanisamehe hapo.
Humanistic dream.
Hii ni ndoto ya kibinadamu,
Yes, it is a dream that does not come from God or the devil, but it comes from you.
ni ndoto haitoki kwa Mungu wala Ibilisi, lakini kwako mwenyewe.
The humanistic type of dream is a dream that comes as a result of past memories.
Hii ndoto ya kibinadamu ni ndoto ambayo huja kutokana na mambo ya kumbukumbu ya mambo yaliyopita, mambo uliyopitia mwanzo, kama mimi na mamangu.
The things that you went through, like me and my mother, hey, that was a human what? A humanistic type of dream.
Hiyo ni ndoto ya kibinadamu.
I used to go home.
Nilikuwa nikienda nyumbani, alikuwa akinipokea vizuri, na nilikuwa nikitafuta sana kungoja wakati huo.
She used to receive me well. And I used to look for that moment. So now she's dead.
Kwa sasa alikuwa amefariki, ameenda kabisa.
She's long gone. And when I'm sleeping, I am dreaming.
Na wakati ambapo nimelala, ninaota ndoto, naenda nyumbani, ananiandalia kuku.
I'm going home. She's preparing chicken for me. This is a human.
Hii ni ya kibinadamu.
Maybe you have been in that state.
Labda umekuwa katika hali kama hii.
Humanistic type of dreams come from past events.
Hii ndoto ya kibinadamu yatokana na matukio ya kale, yale ambayo ulihusika nayo.
What you are involved in. You may find yourself dreaming about them.
Utajikuta unayaota mambo hayo.
They come from Desires.
Yatokana na tamaa ambazo ulifinyilia.
Yes, repressed desires.
Tamaa ambazo ulifinyilia, una tamaa fulani,
Yes, you have desires. And because those desires have been not fulfilled, you can have dreams.
na kwa sababu tamaa hizo hazikutimizwa, utakuwa na ndoto.
Hello, hello. Hello.
Halo, kulikuwa na kijana mwanaume aliyetaka kumwoa binti,
There was a young man who wanted to marry a girl. And he went to church.
na akaenda kanisani, akamwendea binti huyu na akasema, nilikuwa na ndoto, nikwambie ndoto yenyewe.
I mean, he went to her and he said, I had a dream. Can I tell you the dream? The lady said, yes, sir.
Yule binti akasema ndiyo bwana.
And then he said to her, I dreamed I was in a church and it was my wedding.
Alafu akamwambia binti huyu, niliota nilikuwa kanisani na ilikuwa ni harusi yangu,
And now when I was seated there,
na sasa wakati nilikuwa nimeketi pale, huyu bibi harusi
the bride was to come slowly.
alikuwa na aje polepole,
But I had not known the girl.
lakini sikuwa nimemjua ni yupi huyu, alikuwa amefunikwa kabisa.
She was well covered. So I waited anxiously.
Kwa hivyo nikasubiri sana kwa hamu.
So when I opened the veil, I discovered it is you.
Kwa hivyo nilipomfunua uso nikagundua kumbe ni wewe.
What does that dream mean?
Hiyo ndoto inamaanisha nini?
So he was communicating.
Alikuwa anawasilisha ujumbe jinsi ambavyo unastahili kuenenda na ndoto.
To behave with a dream is one word: wait.
Ni neno moja tu, subiri.
I always wait and see.
Kila mara nasubiri na kuona.
Wait and see.
Subiri uone.
You need to wait for God to do something.
Unastahili kusubiri ili Mungu afanye kitu.
When Solomon was prayed for, when he was told, ask whatever you want.
Wakati Solomoni aliombewa, alipoambiwa kwamba uliza chochote utakacho, yeye aliuliza apewe hekima.
He will ask for wisdom. There is no way you could know that Solomon has become a wise man.
Hakuna vile ambavyo ungejua kwamba Solomoni amefanyika kuwa na hekima nyingi.
He remained Solomon until when there was a ruling,
Alisalia kuwa Solomoni hadi wakati ambapo kulikuwa kuwe na uamuzi, kulikuwa na uamuzi fulani
when there was a judgment between two women who are wrestling for what?
kati ya wanawake wawili
What were they wrestling for? A baby.
waliokuwa wanang'ang'ania mtoto, na akafanya uamuzi.
And he made a ruling. After making a ruling, everybody applauded the ruling he made.
Na baada ya kufanya uamuzi huo, kila mtu alishangilia uamuzi huo.
So after waiting, people wondered, where did he get this wisdom?
Kwa hivyo baada ya kusubiri, watu wakashangaa alipata wapi hekima hii?
Hello, hello. We have a ruling in Kenya today that is causing an uproar.
Tuko na uamuzi fulani hapa Kenya leo
It is to do with what?
ambao unasababisha shida hapa.
It's to do with what? I pity those judges who made the ruling.
Nahurumia hawa mahakimu waliofanya uamuzi huo, kwa sababu wao wanatetea nani?
Because whom are they speaking for? My friend, if God has given you a job,
Mpendwa, ikiwa Mungu amekupa kazi,
ask for wisdom so that he can give you.
uliza upewe hekima ili akaweze kukupa.
Solomon asked for wisdom.
Solomoni aliuliza hekima.
Don't sit on the chair and think you have arrived.
Usiketi kitini pale na ufikirie kwamba una haki.
If you are a judge, if you are a principal, you have anything, don't imagine you have arrived. You need wisdom from above.
Ikiwa ni hakimu, mwalimu mkuu ama nani, usifikiri kwamba una haki.
You will make a ruling and people will wonder, where did you go to school?
Uliza hekima kutoka kwa Mungu, utafanya uamuzi. Watu watashangaa wewe ulienda shule wapi?
Yet you went to school properly.
Ili hali wewe ulisoma tu vizuri.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Can you say amen? So what I'm saying, you need to wait.
Sema amina. Nachosema ni kwamba unastahili kusubiri.
As you wait, God is going to do something.
Unaposubiri, Mungu atafanya kitu.
Let me conclude by saying this.
Wacha nitamatishe kwa kusema hivi.
I want to pray for somebody.
Nataka nimwombee mtu.
As I pray for somebody, I have just a few words to say.
Ninapomwombea mtu, nina maneno machache tu ya kusema.
We must keep on dreaming.
Ni lazima tuendelee kuota ndoto.
How many agree with me?
Wangapi wanakubaliana nami?
How many agree with me?
Wangapi wanakubaliana nami?
We must keep on doing what?
Lazima tuendelee kufanya nini?
Dreaming.
Kuota ndoto.
And as you dream, I want to say this.
Lakini unapoota ndoto, nataka niseme hivi.
The dream is in three dimensions.
Hiyo ndoto iko katika awamu tatu.
The humanistic dream, demonic dream, and the godly dream.
Ndoto ya kibinadamu, ndoto ya kimapepo na ndoto ya kiungu.
I will encourage the godly dream.
Nitahimiza labda ndoto ya kiungu.
If you are carnal, it is going to be humanistic dream.
Ikiwa ni wa kimwili itakuwa ndoto ya kibinadamu.
If you are not careful, demonic dreams will take over and you will keep on fighting. By the way, you fight people because of a dream, you know that is from the devil. Does our God cause confusion? Does our God cause division?
Mungu asababishe tofauti.
If somebody brought you a dream a revelation, or a vision, and it is causing division between you and others,
Mungu Mtu akikuletea ndoto, ufunuo ama maono, na inasababisha mgawanyiko kati yako na wengine, tafadhali weka swali pale.
question that dream. That's what I can tell you today.
Hicho ndicho naweza kukuambia leo.
My prayer is that we need to keep on dreaming.
Ombi langu ni kwamba tuendelee kuota ndoto na tuote ndoto za kiungu.
And we dream godly dreams. Can you say amen?
Sema amina.
I remember there is a lady, the first lady who said, that's Eleanor Roosevelt, the wife of the president of the US in the past.
Nakumbuka kuna mwanamke wa rais wa kitambo wa Amerika
She said, the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams.
akasema kwamba mambo ya usoni yamo katika wale ambao wanafurahia urembo wa kuwa na ndoto.
Keep dreaming godly dreams.
Endelea kuota ndoto za kiungu.
May God bless you.
Mungu akubariki.
I want to pray with you.
Nataka niombe pamoja nawe.
Hallelujah.
Haleluya.
Close your eyes.
Yafumbe macho yako na ukasimame mahali ulipo.
Stand where you are. I want to pray with you.
Nataka niombe pamoja nawe.
As we pray, I want to ask you, is there an area that you have caused accidents because of dreams?
Na tunapoomba, nataka nikuulize, je, kuna eneo lolote ambalo umesababisha ajali kwa sababu ya ndoto?
You have carried funny dreams to people and caused confusion.
Umewapelekea watu ndoto za ajabu ajabu, ukasababisha kuchanganyikiwa, na Mungu akusamehe.
Ask God to forgive you. You have followed negative dreams.
Umefuata ndoto za kinyume,
I call them humanistic dreams.
naziita ndoto za kibinadamu.
And because of that, you want to force things to be implemented.
Na kwa sababu hiyo nataka kulazimisha vitu vitendeke.
Ask God to forgive you.
Uliza Mungu akusamehe.
As we pray, I want to pray against the satanic dreams that are attacking you in the name of Jesus.
Na tunapoomba, nataka niombe kinyume cha ndoto za kishetani ambazo zinakushambulia katika jina la Yesu.
As we pray, we are going to pray that godly dreams that we have in our life must be fulfilled in the name of Jesus.
Tunapoomba, tutaomba ya kwamba ndoto za kiungu ambazo tuko nazo lazima zitimizwe katika jina la Yesu.
Close your eyes.
Yafumbe macho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Go before the Lord and ask him something.
Nenda mbele za Mungu na kumuulize kitu.
There is somebody to repent.
Kuna mtu ambaye atakana kutubu.
If there is an area you have been humanistic, just repent.
Kama kuna eneo ambalo umekuwa kibinadamu, tafadhali tubu, ulize Mungu ya kwamba sitaendelea katika mwili.
Ask God and not go in the flesh. Open your mouth and speak to God.
Fungua kinywa chako na unene na Mungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Move with your people in the name of Jesus.
Tembea na watu wako katika jina la Yesu.
Pray, release yourself to them.
Jiachilie kwao.
Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Asante Baba. Asante Yesu.
Thank you, Lord. Lift up your hand.
Asante. Inua mkono wako.
Even those who are watching me, you can say this. Say, Father, I pray.
I pray.
I have realized there are dreams that don't come from you.
I realize there are dreams that don't come from you.
Forgive me for going with the dreams that are from human.
Forgive me for going with the dreams that are from human.
I have acted and have caused trouble.
I have acted and have caused trouble.
This day I repent.
This day I repent.
Help me to sharpen my mind that I will not continue following humanistic dreams.
Help me to sharpen my mind that I will not continue following humanistic dreams in Jesus' name.
In Jesus' name. I want you to pray against satanic dreams in your life.
Nataka uombe kinyume cha ndoto za kishetani katika maisha yako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako,
Renounce that area that Satan has been attacking you.
kanusha eneo hili ambalo shetani amekuwa kushambulia.
Some people, you have been doing things that you don't like in your dreams.
Watu wengine wewe kufanya vitu ambavyo havipendi katika ndoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia mkono wangu, achilia, kanusha kazi za shetani
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Release my heart, oh God. I release, I renounce the works of Satan. Thank you, Father, for what you have done.
kile ambacho
Thank you, Lord. Hallelujah. Pray with me.
omba pamoja nami, inua mkono wako tena.
Lift up your hand again. Say after me, Father, I call on you.
Father, I call on you this day.
This day, I have no connection with the devil.
I have no connection with the devil.
I have no connection with the demons.
I have no connection with demons.
I renounce bad dreams that come from Satan.
I renounce bad dreams that come from Satan.
In the name of Jesus, I seal all the loopholes of the devil in my life.
In the name of Jesus, I seal all the loopholes of the devil in my life.
In Jesus' name.
In Jesus' name, today, I declare, Satan, you have no room over my life.
Today, I declare, Satan, you have no room over my life. Witches, I silence you.
Witches, I silence you.
What you spoke have no
What you spoke
Demons that you send have no power over my life.
The demon that you send have no power over my life.
In Jesus' name.
In Jesus' name, thank you, Father.
Thank you, Father. Let me pray with you.
Acha nikuombee.
Father God, in the name of Jesus, I want to thank you.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, nataka nikushukuru, nataka nikubariki kwa fursa ambayo umetupa ya kwamba Baba tuweze kusikia kutoka kwako.
I want to bless you for the opportunity that you have given to us, that, Lord, we may hear from you. We have realized there are some areas the devil has used our minds.
Tumeweza kutambua kuna maeneo shetani ametumia akili zetu, ametupa ndoto,
He has given us dreams. He has attacked us in visions.
ametushambulia katika maono, na leo tunatangaza hakuna nafasi kwa shetani katika jina la Yesu.
And today, we are declaring there is no room for Satan in the name of Jesus. I pray for everyone that is listening to me.
Naomba kwa kila mmoja ambaye ananisikiliza, nawakabidhi mbele zako.
I commit them before you. I pray your sons.
Naomba kwa ajili ya wanawako, naomba kwa ajili ya wanawako, kwa ajili ya mabinti zako, waje wakuwe wakamilifu na kupa utukufu na heshima katika jina la Yesu.
I pray for your sons. I pray for your daughters. Let them be called. I give glory and honor to you in Jesus' name. Father, I pray for the visions that you gave to each one of them.
Baba, naomba kwa ajili ya maono uliyotupa kila mmoja wao, wasaidie Bwana kuyatimiza Bwana.
Help them, Lord, to fulfill them, Lord. I pray for the positive dreams.
Naomba kwa ajili ya ndoto nzuri,
Their destiny is not going to be hindered.
hatima yake haitazuiliwa,
But the challenges that they face are going to shape them.
na changamoto ambazo wanakumbana nazo zitawachonga.
I give glory and honor to you.
Kupa utukufu na heshima katika jina la Yesu naomba, sema amina.
In Jesus' name I pray. Say amen. Amen.
Amina.
Wave at me, please.
Nipungie mkono tafadhali.
Are you blessed?
Je, umebarikiwa?
As I end, I want to say that anybody who wants prayers, you have been tormented by demons, we shall agree in prayer and fasting in the course of the week, and God is going to minister to you.
Ninapotamatisha, nataka kusema ya kwamba yeyote ambaye anahitaji maombi, ameshambuliwa na mapepo, tutakubaliana katika kufunga na kuomba katikati mwa juma, na Mungu atakuhudumia.
Whatever you share is not for public consumption.
Chochote ambacho unashiriki sio kwa ajili ya umati ama kila mtu, ni kwa ajili tu yako pekee na mhubiri.
It is for you and the preacher. Those who are watching us, I will encourage you.
Na wale ambao wanatutazama, nitawatia moyo.
If you are close to here, you can attend our service.
Ikiwa uko karibu hapa, unaweza kuhudhuria ibada zetu, na wale ambao mko mbali, unaweza kutumia nambari ambao utaona kwenye runinga, na tunaweza kuomba pamoja.
And those who are far, you can use the number that you will see on the screen, and we can pray together. May God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
A servant of God, Reverend Ben Kutwa, for speaking to us about this critical topic, that is dreams and visions. Is the church blessed? Amen. I also want to believe that our viewers out there have been blessed. I am blessed myself, and I want to pray that you will still get time so that you can join us, so that we can continue having fellowship together. Just maybe to remind you, this is King Jesus Faith Church, Kanduyi. And I know that our doors are open every Sunday. We have our first service at 7:30. I'm particularly talking to people who come from the neighborhood here in Kanduyi, in Makutano, in Marel, in Sunrise, Elegant, Pinnacle, Wanjadege. Please don't just listen to us on TV. You can make a point of coming to church so that we can pray together. I also want to take this opportunity to remind you that our prayer lines are open. Please, you can call in and place in your prayer requests. If you have got something of encouragement, you can still call, especially during working hours. We are available. You can use the numbers on the screen. Otherwise, I want to end my announcement there by asking you to continue tuning in every Sunday at 5:25 p.m. so that we can be blessed together. God bless you.